ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن مجلس ya pili nishtasoma tafsiri ya Surat al Furqaan kanziza aya nambari 21. Basi kinamnomba mujitu kichigargara kishpa madadi kishfanza Qur'ani kwani hoja ka kitu su hoja iwitu. Shikome aya hii mujitu na kuhada ndiye mujitu Malik al-Alim al-Khabir na iwo makhluquye hadiye. Waqala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alayna almalaikatu au nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa'ataw 'utuwan kabira. Mujitu nakhkodea wantu makafiri awa nagayo sifia kasifu lamna wadina la yarjuna liqa'ana, wantu maanaye wananakhtia kudirka nasi, wananao raja kudirka nasi, wananao shtisho. Na daiman yo Qur'ani mudayo fasira chintu fasira yo sifa huwa kama halie katika mwanzo wa sura digani hadi waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun. Mudawe nakodla kwao wanakadhiba sababu ya yao kwa in hadha illa ifkun, sababu niyo ni kwa kwao kufurile. Daiman yo hudhukurwa sababu ya omundu ya kodilo kodhi iyo isa apaksani wahadi lola unzila alaina almalaika nikisaba hawaamini ba'thi hawaamini akhira kwa mujitu hadiye waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, ina imo ishara kwa sababu ya wahadi lokodhizi kwa la yarjuna liqa'ana. Na umadamu chintu muqalbini kake ndio hufutuko la kakalimi ile chintu inakhtimkwa kakalimi huwa asli imuqalbini jisa mujarrad tarfa munafiqi hadini wala ta'rifannahum fi lahni alqawli takwa iwawe karka lahni alqawli yao maana lamna yao hukodo toni yao takiwa kwao ni watu so barabara tukiwa shari so ndiga nyingi za mujiru mdai hueto habari za makafiri hukodha hiyo. Ana daima mtu haamini jintu huwa hanakhtia takuwa yastajilu biha alladhina la yu'minuna, yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha mujarradihi, maana ufanya upesi akhira ikopi tukwelini inaye mara moi mtu ya chintu hati hudarara. Walladhina amanu mushfiquna minha, wa mu'mini huwa wanakhtia wayalamuna annaha alhaq, wanaiwa kwao ni haki. Hiyo ni suratu Shura. Isa na hiyo ni katika siyaqi ya Qur'ani, maana kusula mtu kwaye nakfahama hapa o mtu kafiri nakhtia, muumini nakhtia, na o muumini mtu nakuona hiyo haki nakhtia, lakini mtu mashi nakuona hicho chintu takhtiaye hati nika ujahli wao maana kasa hiyo na lola unzila alaina malaikatu, lola unzila alaina almalaikatu au nara rabbana, na kuna chintu sahagi ni masala mkuu maana mtu muumini nakhtia. Shimaiza hadi mujitu naye wajibiwa de laqad istakbaru fi anfusihim, watakaburile wanazo kibri, waatau utuwan kabira, na huwa kile mipaka katika kibri zao.
Iyo alata ata ni muntu kila mpaka isanga laqad balagha min alkibari i'tiya kwa daraja nkuu ya ukuu. Na chimeza deni yauma yarawna almalaikata beta sawa kan rambege inekonsha makafiri tasa wanamamina mtume mpaka nasula mtu ya muntu kati maana wanakwata wanaitwa malaika chimwe mujitu watanakhira mtume saa salam kumana jisai uko uaminigene umuntu chwaini kwa mtume lazima na tajiri na wanaumali jisa aya zingine hadini laula waqalu laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Maana tunamwona kwa una umali na jaha kasa unafanya hoja nyingi, lakini wewe unatambua kwa ni haki, kwa sababu yuthibitishwa chintu kwa ni haki, sio lazima mtu kuwa na malaika ambapo sio lazima kuna mujitu, lakini kwa kibri zao na kwa wao kile mipaka ndio wanakuhojisio wana ujuru aiga mujitu wana kile mipaka. Chimaliza aya nyingine hadi yauma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimina, muntu hao takuwa malaika muntu hao haoni jambo ya khairi, wantu mujrimu hao haoni khairi, malaika takuwa akhira. Wayaquluna hijran mahjura, au malaika takwamba wantu mujrimu hijran mahjura, maana ni wantu mahrumina, ni maana haoni ay khairi. Na kilma ya hijr ni chintu maana kwa choche na for limitation restriction. Isangala hajrul Kaaba, hijrul Kaaba, Kaabani hapo iko hijr, humaanisha ni maana restriction, hupiti ndana hapo, tapita from the outside kaibanyani maana jiwe hiyo haipitoi ndani. Na katika fiqh takasana alhijru ala almajnuni, mtu jiniye kwa mnango wa hajri ba hijr doa maana huwa mtu na kama bankrupt wantu na tatu maana ambao mtu jiniye ambao mtu bankrupt huwa maana na khadir kufanya tasarufu ya pesa hii mu katika fiqh. So hijr maana ni kama restriction. Chimaliza hadithi waqadimna na mara watu au mdaona kwamba kila chintu haramilila hendra mara kwa duniani chako tabia yitu kuni sura sisi kuma mina mujitu tu na mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini fanzi jabu zema zikopi zema zitu watakambiloa mujitu hada waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Hadi amali yao ishtakifanya habaa manthura. Habaa manthura maana nini? Habaan wakati iwa huwa inakuwekezwa mahala mtanani katika chokoni cho inakingia iwa changala wewe iwe iwa takuwa kama stanga za bahaba, ni kama small particles ziko zinakuko, hiyo ndio vile haba manthura, maana ifafishigo manthur, haba manthura. Tumaliza adi ashabul jannati yawmaidhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, wantu wa jannani maana wana wantu muumini yawmaidhin munti o khairu mustaqarran, mahala madego yao destination makao yao ndio khairi ni afdali hali yao, maana watu muumini mujitu. Hii naoni targhibu wanatula ipupa au watu muumini wanasawarishoa zamani za mtume wantu wachaadhibiwa wachidibika, mtume chaambia sabran ala Yasir na mu'idakumul janna. Isa hiyo janna hiyo ni tuza wantu au mtarghibu, maana wantu wanakudibika katika dunia. Na hadi wa ahsanu maqila, na kuna mahala sura ya ukuaga maqila nini? Ni mtu kwa munti qailula wa doa. Isa hii ni masdar mimi, maana chintu hanzo kamim, chintu hanzo kamim maana huwa ni masdari, lakini inahonya ina maana tatu, makani na zamani na hiyo masdari nafsia. So maqila ni maana ni mahala ya sura ya kupata kuaga hiyo usinzi wa munti taka Spanish wa siesta. Simaliza di wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzila al-malaikatu tanzila, munti wa qiyama ikuzimu takatuka bil-ghamami wingu yelpe takuwa nuzila al-malaikatu tanzila, malaika watakishikizoa haba haba na mujituba naye munti oyo maana takuya. Hal yanzuruna ila an yatiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaikatu. Simaliza adige mti oyo maana wa qiyama mujiru takuyo wajaa rabbuka hiko mahali ingine wajia yawmaidhin bijahannama.
Isa munti oyo di almulku yawmaidhin alhaqu lirrahmani, mulku munti oyo maanaye wa haqi nda mujitu tako lirrahmani. Mulku duniani ni yamba mujitu mujitu da maliki yawmiddin daima udhukura mulku akhiratu udhukuru, lakini mulku ma mujitu kila wakati, lakini duniani sio dhahiri zaidi, watu hatambui. Kila mmoja kuona ruhi kwa hiyo milka chintu, kila mmoja inakuona kwa hiyo milka chintu mape na chintu hicho sio kwa chake, lakini ina hududi tu chintu cha shishura kumiliko hisi we kesho chako ambapo sio kadara kufa munti oyo kesho manzi sio chako sio ni mujitu tu nakufanyia sahari kwa aina mulku munti oyo simada di wakana yawman na kumujitu santu rahmani hapa kwa sababu iko ni mawqif ya tarhibu, ni mawqif ya kutisha. Ti rahmani ya mukhtuza watu muumini kwa mujitu ndiye takumiliko kila chintu, lakini na na rahma maana yatakhina harisa. Wakana yawman ala alkafirina asira, takuwa ni munti dibu kwa watu makafiri. Hadi wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, munti oyo muntu dhalimu nini ni muntu wesho chintu shuko bostoe. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, munti wa dhalimu taku humu mikono yake takumo takasana kumu mikono yake, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, tahtamana kwaye rashizendiga ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittakhadhtu ma'a rasuli, kata pamoja na mtume ndiga kashika ndiga ya mtume. Ya wailata, isana khota khasarisha ruhu ya wailata, maana ni kama nakuzajira ruhu ye, nakuzajira ruhu ye, maana nakuhada laitani lam attakhidh fulanan khalila, hutamana kwa amis kumfutra mtu fulani kumfanya khalil, hutamana maana mtu mbashizo menza movu. Iyo khalil ni nini maana? Ni mtu menza daraja hiyo. Khalla ni chintu maana mahaba murana qalbi. Khalil maana hushinda menza sahib ni mtu uko na wetu, lakini khalil ni daraja hiyo. Kasa hiyo Mtume Ibrahimu mujiru hadigeni hadi kwaye sabita kwaye ni khalil Ibrahimu, na Mtume Muhammad naye ni khalil. Mitume miwili wako daraja, Mtume Ibrahimu alayhi salam salatu wassalam na alayhi salam na Mtume Muhammad walwao ndio daraja hiyo mujiru wapenzi walwao wako daraja ya khalil. Chimaliza hadire na kuyutia kwa mtu oyo mfanyize khalil enze mbashizo hadi laqad adallani ba'ani dhikri ba'da idh ja'ani, hadi mbashizemi ani dhikri riweze kumdhukura mujitu kurasha Qur'ani baada idh ja'ani, baada yudhikri kunilila mbashize o mwenza movu. Wa kana shaytanu lilinsani khadhula, shaitani naye kama damu khadhulan humfanya khadhul. Khadhul ni jisai hutoa chintu chiwovu humfanyiza chisura, chintu chisura humfanyiza chiwovu, humtia amani, humtia tamaa za wanafakhi, takpata hii takpata hii, maana adini wala udhillannahum wala umanniyanahum, takwa basha na takwa tamaa, wala amurannahum takwa amura. Shetani ka daraja manzo hutia waswasi daraja ntini maana wa ima yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah, maana hutia waswasi ka kugeye hutia shaka, baada hapo tahutia iyo tamaa takpata hii be takpata hii chimaiza akhir mudakhunu kwawe bas tabe mo khupa amri kufanya kama mtana be wala amurannahum takwa basi na maabudi gabe alama ahad ilaykum ya bani adama la ta'budu shaytana sunjisi istahwadha alayhim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah. Basi yukhadhula na khulma baadaye huenda kulatiga kenda kutegereza chukuna potega tafakata takwada inni bari'un minka kama hakisi bas tena wakazi yake khaifa balani hapa. Aya nyingine dini وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Mtume صلى الله عليه وسلم nakoda ya rabbi nagara Qur'ani ka wingi mtume shkoda huwa ni rabbi tu peke ntamu ya rabbi, lakini hapa makamu ni nguvu na ni dua nafanya tawassul kwa mujitu zaidi hadi ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Qawmuya watita Qur'an iye waifanyize mahjur waihujurile maana sio wanatumikia chimeza dini wakadhalika ya mujur naye na maambiga tu kwa maana ya mtuza kalbie maana sowe peke kwa watu hawa na kurasha kwa watu hawa pendi kurasha Qur'ani sowe peke Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya wa watu ovu kabla yo ambaye wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimina, kila mtume ba kila mtume nayo adui nayo min almujrimina, watu mujrimu, watu mujrimu ndiwo huo ni wanamelelo mtume adui. Wakafa birabbika hadiyan wa nasira, basi mambile wakafa birabbika khutosha maana mujitu ba khutosha maana simurgisha huyo hadiyan kwa mujitu takuongoa ndiya tosani na maana ingine mashaka ingine hadina hadia na watu mujitu takuwatosisha baada sura hii kishikila watu winga silimigo wa nasira na kuta kugargara watu awa chata chwa on rakhsilima au silimigo barabara na on rakhsilima mujitu takupa nasri takugargara iwe yao. Shimaliza qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Hii ni karka suggestion maanaye za makafiri wadi Qur'ani khairi kashikizwa kama ramoi ka jumla jisa ziwo zingine zishikiziza hudibani kishikila lamna ili wanakwata jisio ni barabara, lakini mujiru ambaye kadhalika sishkiziza bahaba kamiaka 23 shikiziza linuthabbita bihi fuadaka kaliajli yakhthibitisha qalbiyo maana ya mtume kile chimshikila haba moi Mtume saa salam huwa qalbina kudega mara pisa dibu mape wana mishkila Qur'an haba moi qalbina ina kudega inathibita hasa mudaye huwa nayo asbabu za muruguhu melilo stress jawabu dibu za enze nampato muda Qur'ani shikilo muda shpara dibu mape shikila Qur'ani mambo yafanya ya isa hiyo huwa inafanya kalbi nguvu Mtume saa salam na ni nguvu ntoko kwa Qur'ani tushikile mara moja shikile mara moja basi tena shtukadibu ndanga la Qur'ani ni daweni niyo, lakini lamna ili na kufanya yafahamu sura ya Qur'ani ichiwa itushe jabu mape shikizo aya ambilwa hii ndio majibu. Warattalnahu tartila maana haba haba chi shikizizo kamuhla na jisa hali ya Mtume saa sallam maslaha ya dunia chinendo ichereshmana na hiyo. Yatunaka bimathalin wambe hawakuletee mithali maana hawakuletee chintu cha kupiga haki kwa wana kipiga risa shubha bageti illa jinaka bilhaqi ila ishtakhweta haqi wa ahsana tafsira ishtakhweta Qur'ani yimuhakika kama maana na uwadhihe na ubayanaka kalafdhize maana zote ni haki na lillah intakudagamana na batili wala ntamu shubha kawachi katika wujuh na lafdhi na hududi ze ya zintu maana ni wadhihi ka lafdhi na kabayana. Na katika aya hii mudalili kwa muntu nakodo katika ilmu na mbona kwa hadithi ambayo ni maalimu usila kumrasha mujitu nidhamu ya mujitu jisaye mujiru dabirilo hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aalimu naye hudabira yo amri ya makhluq ya wantu maana aalimu sa kudabira yo amri ya wantu kila shtuka jawabu shtuka musima pe hueta aya. For example ichi ya Ramadhani kwa wantu nakueta Ramadhani aya hizo kwa kukumbusha habari za Lailatul Qadri, habari za kufanywa ay ichi ya wakati mfasiro aya huna sibu wakati oyo na ntakudibu muntu kufasira zote wantu nakumero ilmu kwabo muntu nakosomesha chuo chizima cha dibi, lakini na marana makumbusho usulua kila chintu kwa wakati we. Na hapa aya hii hapa katike wanakurudua wantu mutakallifina kaka Jahmiya na mfano wao au henru huono kwa Qur'ani kakuwayo itafasiriwa kwa dhahiri yake kwa zimo maana ndani maana za batini kwa ina maana shokuwa yofahamuwa.
Isa chawayo au jahmia usapata Qur'ani khusudila maana ma pembezi munrani itakuwa yote tena soba ahsanu tafsira. Qur'ani ni wadhihi, tafsiri ni kubayinua maana isa au watu wa jahmia maana huwa wanakubadila hizo maana sifu za mujitu. Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama, mujiru nakodega au watu au makafiri mushrikina mkadhibu mtume na mahala mbovu yao takendo hadi yuhsharuna ala wujuhihim, watafufuliwa iga uso zao na malaika takuwa gita maana watagitwa katika jahannam maana kila adhabu jahannama maana ni adhabu na kila kintu cha adibu. Ulaika alladhina ulaika sharru makanan, wantu mukarka haki wantu fufila iga ya uso wao makani yao ni mbovu kolko wantu mamuni mujitu, wantu mamuni mujitu na mtumewe haki yao ni sura awa, lakini haki yao ni mbovu. Wa adallu sabila, karka ndiga nao ndiga mbovu warashizo ndakurasha ndiga mustaqimu. Na shtakureba hapa aya mwingine ndio shtasomo aya nambari 35, walaqad atayna Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira. Hiyo itakuwa ni darsi aya mwingine ni kisa ya Mtume Musa takodelewa. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Isa shtakupokea maswali na.